Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Fika eneo hili la Mbezi Juu, kata hii ya Mbezi Juu, kwa lengo la kufuatilia na kuhakikisha kwamba tunashiriki kamilifu katika kutatua mgogoro wa ardhi ambao upo katika eneo hili na ambao umedumu kwa muda mrefu, lakini tunatamani mgogoro huu tuweze kumaliza na kuhakikisha kwamba mahali hapa panabaki kuwa mahali pa amani na kila mmoja anaweza kupata haki yake. Mgogoro huu umefika mezani kwangu, uliletwa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi wa eneo hili baada ya mama mjane kwenda kulalamika ndani ya Chama cha Mapinduzi ya kwamba eneo lake amedhulumiwa na jirani yake ambaye anajulikana kwa jina la Ndugu Bura. Na baada ya kuletwa kwangu ni baada ya muda mrefu mama huyu kutafuta haki yake na kushindwa kupata haki yake. Anaitwa Bi Hadija Kiti. Sasa niwape historia fupi kutokana na nyaraka ambazo zimekuja mezani kwangu na ambazo nimezisoma, na kama ambavyo tunaona wahusika wote wapo. Mama mwenyewe ni huyu hapa Bi Hadija, lakini pia yule pale Mzee Bura ambaye ndo amekuwa kwenye mgogoro kwa muda mrefu. Hapa ndio nyumbani kwa Mzee Bura, lakini kama mnavyoona hapa ndio nyumba ya huyu mama, na ambao pia jambo tumekuja kulitatua kwamba kwa hali jinsi ilivyo, mvua zikiendelea maana yake nyumba ya huyu mama itaanguka. Sasa kutokana na nyaraka ambazo ziko ofisini kwangu, na hawa ni baadhi ya mashahidi na wananchi wa eneo hili ambao pia wanafahamu historia ya eneo hili. Nyaraka zilizoko ofisini kwangu kwa historia fupi niweze kuelezea ni kwamba kwa nyaraka zilizopo kulikuwa na mgogoro ambao ulianzia huko nyuma tangu mwaka 2003, 2003, 2004. 2002, 2003, 2004 ilikuwa ni kilele cha huu mgogoro. Kuna kesi ambayo ilikwenda serikali ya mtaa huu, wakati huo ikiwa bado iko chini ya kata ya Kawe kabla haijagawanywa, ambapo mume wa huyu mama Bi Hadija anaitwa Norbert Kiti alikwenda kulalamika serikali ya mitaa kwamba eneo lake la ardhi limevamiwa, eneo lao la familia limevamiwa na ndugu Bura. Na walipokwenda serikali za mtaa, baada ya serikali za mtaa kuwasikiliza, serikali ya mtaa ilihamia kwenye eneo kutaka kujua kwamba ni eneo lipi limevamiwa. Kwa hiyo kwa mujibu wa hukumu ya serikali ya mtaa, walipofika wakaainisha mipaka ya ile eneo, na kwa nyaraka zilizopo ni kwamba wakaweka mipaka ya nondo mbili. Kwa hiyo leo tutaonyesha hizo nondo mbili zilizowekwa ni zipi na ziliwekwa wapi, maana baadhi ya wahusika wapo. Kwa hiyo serikali ya mtaa katika kutatua huu mgogoro ukaweka mipaka ya ile eneo kwamba mwingine asiingie ndani ya eneo lake. Walipoweka ile mipaka ya nondo, ndugu Bura hakuridhika na yale maamuzi, akakata rufaa baraza la kata, wakati huo Kawe, kupinga maamuzi haya. Kwa nyaraka nilizonazo, walipokwenda baraza la kata, baraza la kata likabariki maamuzi ya serikali ya mtaa, na baraza la kata lilikuja kutembelea eneo hili. Lilipofika likaonyeshwa zile nondo mbili, kwa sababu likawatafuta wajumbe wa serikali za mtaa waliokuwepo, wakaonyesha zile nondo mbili. Baraza la kata likasema zile nondo ziheshimiwe, kwa hiyo mtu mwingine yeyote yule asivuke kwenda kwenye eneo la mwenzake. Ndugu Bura hakuridhika na yale maamuzi, akaenda baraza la ardhi la wilaya. Baraza la ardhi la wilaya likatupilia mbali rufaa yake. Maana yake ni kwamba likabariki maamuzi ya baraza la kata kwamba zile nondo mbili zilizowekwa ndio mpaka na ziheshimiwe. Na baada ya baraza la ardhi la wilaya kutupilia mbali rufaa yake, mme wa huyu mama Bwana Norbert Kiti akaomba maombi ya kukazia hukumu kwamba eneo lake la mipaka ndugu Bura amezidi, ameingia ndani ya eneo lake. Kwa hiyo akaomba baraza la ardhi la wilaya litekeleze ile hukumu ya baraza la ardhi la kata ambayo ilisema mpaka ni nondo mbili. Baraza la ardhi la wilaya likamteua broker, akaja. Broker alipokuja anaitwa Adili Auction Mart. Alipofika akafanya kazi yake, lakini kukatokea malalamiko kutoka kwa mama, na maana yake wakati mchakato unaendelea, mme wa huyu mama alifariki. Kwa hiyo mama akateuliwa kuwa msimamizi wa mirathi ili asimamie kesi kupigania haki yake.
Akapeleka malalamiko kwamba yule Adili Auction Mart alivyokuja hakutekeleza sawasawa na hukumu inavyosema. Yaani maana yake ni kwamba hakuainisha zile nondo mbili zilizosema ziko wapi. Kwa hiyo yeye akapeleka ripoti kwamba nimeshafanya utekelezaji. Mama huyo akapeleka malalamiko Baraza la Ardhi la Wilaya ya Kinondoni chini ya mwenyekiti Kaare likaitisha ili faili, likagundua ya kwamba yule Adili Auction Mart alikwenda kinyume na maelekezo ya baraza la kata. Kwa hiyo baraza la ardhi la wilaya likatoa maelekezo ya kwamba mipaka iliyoainishwa na baraza la kata iheshimiwe, na akaagiza ya kwamba awashirikishe wajumbe waliokuwepo wa serikali ya mtaa, lakini pamoja na wajumbe wa baraza la kata waliokuwepo waonyeshe zile nondo mbili ziliwekwa wapi. Baada ya baraza la ardhi la wilaya kutoa maamuzi hayo, ndugu Bura hakuridhika na maamuzi yale, akaenda akakata, akaomba marejeo Mahakama Kuu ya Tanzania kitengo cha ardhi. Ilivyoenda Mahakama Kuu, Mahakama Kuu ikatupilia mbali maombi yake, ikasema maamuzi aliyoyatoa mwenyekiti wa baraza la ardhi la wilaya ndugu Kaare ni sahihi na aliyatoa yakiwa fair kabisa, na ikasema ya kwamba warudi hapa kwenye hili eneo waweze kuonyesha mipaka ya zile nondo mbili kwa kuwashirikisha wajumbe waliokuwepo wakati ule. Ndugu Bura akakaa, baada ya muda hakuridhika, akaomba mapitio, tunaita kisheria review. Mara ya kwanza aliomba revision ya maamuzi ya baraza la ardhi la wilaya, baadaye akaomba review ya maamuzi ya mahakama kuu mbele ya Jaji Mutungi. Jaji Mutungi akatupilia mbali yale maombi yake ya review kwa sababu yalikuwa nje ya muda. Hivyo sasa mama huyu baada ya mahakama kuu kufunga ile jalada, mama huyu akaandika barua kuomba lile jalada sasa lirudi mahakama kuu ili maamuzi ya baraza la ardhi la wilaya aliyotoa mheshimiwa Kaare yatekelezwe. Lile jalada liliporudi likamkuta mheshimiwa Kaare ameshaondoka baraza la ardhi la wilaya, na alikuwepo mheshimiwa mwingine, sitataja jina lake. Yule mheshimiwa akaamua kuja kutembelea ile eneo ili ajiridhishe na atekeleze kama mahakama kuu ilivyomwagiza. Alivyokuja, kwa taarifa nilizonazo na nilivyosoma lile jalada, kwa sababu nimesoma na ile hukumu yake na uamuzi wake, alipofika hapa akamsikiliza bwana mmoja anaitwa Hassan Kindamba. Huyu Hassan Kindamba ni mmoja alikuwa ni mjumbe wa shina tangu wakati ule mgogoro unaamliwa na serikali ya mtaa na ulivyokwenda baraza la kata. Akamsikiliza Hassan Kindamba. Hassan kuta na mipaka ambayo anaionyesha bwana Bura ndiyo mipaka sahihi. Akarudi ofisini kwake akaandika uamuzi, akasema hakuna kinachopaswa kutekelezwa maana mpaka ndio huo, akafunga jalada. Sasa huyu mama hakujua nini ambacho kumbe kimeamliwa kwamba jalada limefungwa. Mama akaona mheshimiwa yule hakumtendea haki yake, akaanza kuhangaika mara kwa mkuu wa mkoa, mara kwa mkuu wa wilaya, kila mahali anakwenda hakuna anayempa msaada. Kutokana na kuhangaika kwa muda mrefu, viongozi wa Chama cha Mapinduzi wa eneo hili wakamwambia yuko mwanasheria anaweza akakusaidia, mwanasheria wetu pia wa chama anaweza akakusaidia katika jambo hili. Ndio wakamleta huyu mama. Ndugu zangu, nilipopata nyaraka zake alipokuja ofisini kwangu, nilipozisoma niligundua ya kwamba kuna mambo ambayo hayakwenda vizuri, na ndio maana nikasema leo tufike wenyewe tuweze kujionea, na kwa sababu tuko wote pamoja na ninyi waandishi wa habari, mtapata muda wa kumhoji huyu mama, mtapata muda wa kumhoji huyu bwana Hassan Kindamba, mtapata muda wa kumhoji Mr. Bura na mashahidi wengine. Kwa sababu swali ambalo mimi najiuliza ni kwa nini mheshimiwa alipokuja mara ya mwisho wa baraza la ardhi la wilaya aliamua kumsikiliza mtu mmoja, bwana Hassan Kindamba, na akaacha kuwasikia na wa baraza la kata waliokuwepo, ambao pia wangesaidia kuonyesha kwamba zile nondo mbili mipaka yake ni ipi. Hilo halikufanyika. Kwa hiyo akasikilizwa mtu mmoja na maamuzi yakatolewa. Lakini swali langu najiuliza kwamba maamuzi ya serikali ya mtaa na maamuzi ya baraza la kata ilikuwa ni kwamba ni zile nondo mbili ziheshimiwe, na mzee Bura hakuridhika na yale maamuzi ya baraza la kata, akakata rufaa. Sasa leo tunataka watuonyeshe kwamba zile nondo mbili ziliwekwa wapi zilizompelekea yeye kutokuridhika mpaka akakata rufaa baraza la kata. Kwa sababu kama alikata rufaa baraza la kata, maana yake ni kwamba zile nondo kuna mahali ziliwekwa yeye hakuridhika nazo, ndiyo maana akakata rufaa.
Na ndio mambo ambayo nilitegemea baraza la ardhi lilipokuja hapa lingejiuliza maswali hayo, kwa sababu amekuwa akikata rufaa kuanzia serikali ya mtaa mpaka mahakama kuu, na mahakama kuu ameenda mara mbili akipinga zile nondo zilipowekwa, maana yake sio sehemu sahihi. Maamuzi ya mahakama kuu yanasema zile nondo ziheshimiwe. Kwa hiyo leo tutajua ukweli, tutahoji pande zote mbili, na huyo bwana Kindamba tutamhoji atuonyeshe, kwa sababu yeye ndiye aliyesema kwamba mipaka ambayo bwana Bura anaonyesha kwa sasa ndio sahihi, na mheshimiwa akamwamini. Sasa tunataka tuonyeshe zile nondo mbili ziliwekwa wapi zilizopelekea bwana Bura kukata rufaa. Hayo ndio maswali ya msingi mtu yoyote ajiulize. Hilo lilikuwa jambo la kwanza ambalo mama amekuja kuomba tuweze kulifanyia kazi. Na kama mwanasheria tumeshachukua hatua ya kuamua nini kifanyike juu ya maamuzi yaliyotolewa na Baraza la Ardhi mwaka 2016, Baraza la Ardhi la Wilaya, ambayo kwa kweli yaliminya haki ya huyu mama. Kwa hiyo tumeshaanza kuchambua kwa kina na hatua stahiki zimeshaanza kuchukuliwa ili kuhakikisha kwamba maamuzi yale yanatenguliwa. Lakini jambo la pili, huyu mama alikuja kulalamika kama mnavyoona ya kwamba ndugu Bura huku chini kama mnavyoona amechimba, amejenga nyumba yake vizuri, lakini sasa nyumba huyu mama iko juu. Mvua inaponyesha udongo kama unavyoonekana unaanza kumomonyoka, kwa hiyo muda wote nyumba itaanguka. Kwa hiyo akaja na ombi ya kwamba wakati tunaendelea kushughulikia mgogoro huu tuweze kumaliza vizuri, lazima tutafute namna ya kitaalamu ya kujenga ukuta na kujaza udongo kitaalamu ili nyumba yake iwe salama. Ni mama mjane, amepita kwenye changamoto nyingi. Kiungwana nilimuita Mr. Bura kwa nia nzuri, alieleza historia ya hapa, lakini akaniambia kwa swala hili la ukuta, wakati ambapo mengine tunaendelea nayo, yuko tayari kutoa ushirikiano kuhakikisha ya kwamba tunajenga ukuta. Na yeye alikuwa ni mpango wa kujenga ukuta, ila ananiambia alikutana na vikwazo akawa ameshindwa, lakini yuko tayari angalau kujenga ukuta tunusuru hali ya nyumba ya huyu mama kwa sasa, wakati tunaendelea kujiridhisha ya kwamba mipaka sahihi ni wapi na nini ambacho kinatakiwa kifanyike ili kila mmoja aweze kupata haki yake. Nimependa nitoe maelezo hayo ndugu zangu, tutembee katika mipaka yote, tulione hili eneo, alafu mwisho wa siku tuweze kuwa na taarifa iliyo kamili kwa ajili ya maamuzi ambayo ni sahihi. Mashahidi wote wapo, wataongea na wataeleza kila kitu. Sasa mimi nimemaliza.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.